Bonvee, like sina siblings, sina any other person, niko tu na mom peke yake, hakuna baba, yani it's just the two of us. Mi nilikuwa naenda Germany kwenda kuchange life yetu, mi na yeye.
Usijaribu kulia, don't cry, usijaribu kulia. Tulia, ndio maana umeniambia kama BonVee nimefika huku.
We, nakwambia BonVee, you can imagine a situation like that. Hata kama uko hapa home Kenya na mamako ama mzazi wako ako mgonjwa, it's so hard. So nizi imagine ukiwa far away na una any means ya kutravel back.
Onyesha watu venye mahali ulikuwa umechomwa.
Nilikuwa nime lose hope in everything.
Ulikuwa yeah?
Sikuwa na any hope. Sinaona sasa mamangu ni mgonjwa, ako Kenya ni mgonjwa. Like nilikuwa natafuta any means ya kufika airport. Any means lazima tu nifike tu Kenya nimuone. Hata kama sina any other help financially, yani nimekuwa drained. Kila kitu naishia tu OC, in and out, in and out every month hapa na pale, like nimekuwa very drained. So hii
Ulichomeka, ulikuwa unafanya nini ndio ukachomeka? Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again and BonVee. Welcome back again into my YouTube channel. This is my good fans. My good fans nawapenda sana kama BonVee. Kuna wale ambao walisema BonVee. Nashukuru wale wenye walisupport wa the orphanage ya Mzee Koko. Nashukuru sana na mzee aliwabariki. Na mimi pia hapa niwabariki. Welcome again back. Wacha turudi kwa kazi, tuone kazi itakuwaje. Tumekaa sana almost one week bila kuonana na nyinyi, bila kusema chochote. Basi leo na leo mkiangalia angalia hivi, niko wapi? Niko maeneo ni ya Jomo Kenyatta JKIA. Kuna wale wananiuliza BonVee uko wapi? Na leo nimetravel, nimefika JKIA. Na manze, nashukuru sana kwa wale ambao mlikuwa nami kutoka kwa Joy hadi mpaka mahali ambapo tumefika bila quest even a single minute. Na leo niko hapa airport. Nimekuja kufanya nini airport? Nimekuja kupick one of my biggest fan manze. One of my biggest fan. Guys, kama uko hapo please comment before tujaanza, comment, like na kushare. Na niko na mrembo mmoja mzee Koka akaniambia nimkujie, nikasema BonVee. Mzee akiniambia kitu lazima nisikie. So hako hapa, ndio hako hapa na mimi, so ndio nilikuwa nataka akuje. Mambo.
Hi BonVee.
Hi, hi.
Sasa wow, umefanya poa sana kunikujia.
Poa poa.
Imagine I did not even imagine you could come for me.
Yeah.
Aki umefanya poa. I have no one to come for me.
Yeah, lazima ningekuja venye mimi ni venye ulikuwa unaniambia BonVee, BonVee utanikujia. Nikasema mbona nisikukujia jameni.
Aki, I appreciate. Imagine I have no one to come for me. My mom is sick, so I couldn't imagine kwa airport peke yangu. You can imagine the pressure.
Oh.
Haha, mzee Koko ako wapi?
Mzee Koko ako tu fine, hako tu utamuona.
Yeah, alini promise mwenyewe atanitumia wewe kuja unikujie and I really appreciate it.
Yeah. Yeah.
Mm?
Okay, before hatujaanza manze, kuna watu ambao wanataka kujua unaitwa nani?
Okay, kwa wale wanijui, naitwa Nesi, ndio nimeland saizi, nimetoka Germany, nimekuwa Germany for the last 4 years.
Yeah. Yeah. Umekuwa Germany
For the last 4 years, imagine.
for the last 4 years, umekuwa Germany.
Kazi hapa pale, lakini ups and downs. Alafu unajua tena ugonjwa, madhe akiwa home akuwa msick.
Yeah.
So the last 2 years sijakuwa poa kwangu.
Oh.
Yeah.
Okay, how is the life pale Germany?
Okay, life iko poa, pesa iko poa pia, lakini pia si unajuanga away from home, mtu akwangi poa.
Feliana wallahi. Wewe ndio umekuwa ukinisumbua BonVee, BonVee, BonVee.
By the way, nimekuwa nikikuwatch, kukuwatch, kukuwatch. Alafu venye mzee Koko alisema nitaweza kumeet, I was so happy.
Si wewe unasema
Hata leo siamini umenikujia.
uamini. Ni mimi huyu mwenye unaangalia yangu nasema oh BonVee, BonVee. Na those days ukinipigia simu ukiniambia BonVee ukilia, nikakwambia acha kulia, mbona unalia? Ulikuwa unalia unaniambia BonVee mamangu ni mgonjwa. BonVee sijui nifanye nini. Leo ndio huyu mimi. So niambie sasa.
Yo, BonVee, unajua tena Germany it's so far from home, tena ni place mpya kwangu. Alafu unajua tena huko ni foreign land.
Yeah.
Sina beshte, hakuna mtu kama mimi huko, like sina mtu wa confide into. So that's why nilitafuta mtu wa kuongelesha, nikapata na mzee Koko, then na wewe pia. That's why nimekuwa so emotional na kuopen up at least nipate help. Unajua nikiwa Germany nimework for the last 4 years.
Yeah.
The first 2 years imekuwa poa.
Yeah.
Then hizo miaka zingine mbili, the last 2 years zimekuwa so hard on me.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa na usijali, ulikuwa umeniambia BonVee, tukalia, ukaniambia sina, sikukuwa hata na papers nini, vitu za kufanya job. How was it? Hmm?
Wewe nakwambia BonVee, you can imagine a situation like that. Hata kama uko hapa home Kenya na mamako ama mzazi wako ako mgonjwa.
Mm.
It's so hard. So nizi imagine ukiwa far away na una any means ya kutravel back.
Yeah,
Na mi ndio mtoto wake, so she needs me. Mi ndio anaangalia juu.
yeah, mm.
Yaani vitu zingine like venye zina happening, me I thought nikienda Germany I'm going to change my life.
Yeah,
Lakini tena imefika mahali it has been so hard on me.
yeah, yeah.
Mam ni mgonjwa, ako hosi.
Uh-huh. Mpaka sasa hivi venye tunaongea hivi akosi.
Hata sisi vile tunaongea nawe hivi ako hosi. Kwanza ni yeye ameshinda akinipigia akaniambia, "Hey, mtoto wangu, venye mi naona mambo ikiendelea huku, me I don't see survival na yani
Oh, hivyo amekuwa akikuhita.
like amekuwa akiniita BonVee.
Ah, usijaribu kulia, usijaribu kulia tafadhali. Don't cry. Mimi niko hapa. Ah, ah. Usijaribu kulia. Don't cry. Usijaribu kulia. Tulia, ndio maana umeniambia kama BonVee nimefika huku. Si umefika nyumbani.
BonVee, like sina siblings, sina any other person, niko tu na mom peke yake, hakuna baba, yani it's just the two of us. Mi nilikuwa naenda Germany kwenda kuchange life yetu, mi na yeye, kwa sababu kama si mi naweza mchange life, si ni mimi, lakini I don't know what fate has on me.
Mm. Enyewe ni kweli. Yeah. Mm.
Mi nafika huko the first 2 years zimekuwa poa, hizo miaka zingine 2, imagine mama na fall sick. Ile time tu nimeanza kuwa na matunda, like it's not fair.
Eh. Oh, hivyo sasa umesema madhe ni mgonjwa kabisa.
Madhe ni mgonjwa, amekuwa msick in and out of hospital, in and out of hospital, lakini for the last one month imekuwa very critical. Hata vile tunaongea saizi ako hosi.
Mm. Mm.
Lakini I thank God for another man.
Oh.
Tulipatana naye kwa mtandao, ni mwanaume mzuri by the way. Amekuwa akinisupport emotionally na amekuwa akiniangalia madhe.
Yeah.
Si nakwambia just the two of us, hatuna
Hey, Jesus Christ. Umesema uko na mtu?
Yeah, niko na mtu by the way, amekuwa of so good help to me.
Uko na mtu? Umesema uko na mtu? Hivyo ndio tunaongojea hapa saa hii.
Yeah, niko na mtu lakini leo nayo angeweza kunikujia.
Hey, haki walae haki mapenzi walae. Eh? Na mbona ako wapi?
Yeah, I think
Mbona hajakam leo?
okay, so nimekwambia it's just me and Madhe, so amekuwa very supportive to me. Venye nimwambia story ya Madhe venye iko na Madhe ana mtu wa kumwangalia.
Yeah,
So leo Madhe amekimbizwa OC for checkups.
yeah.
So ni yeye ameamua kumpeleka. So angemake kunikujia airport.
Eh, walae, si uko na mtu mzuri?
Yes, unaona, ni msee supportive, that's why nakwambia hivyo, ni msee mpoa.
Mm.
Kama sio story ya Madhe angekuwa hapa.
Lakini uko na courage na uko very strong, sio weak.
Kweli.
Unajua kuna watu wengine like wakiona wazazi wao ni wagonjwa like okay, eh?
Like BonVee, hata nikikuwa weak najua inanita sana, lakini nikikuwa weak sinafaa kuwa strong for her.
Mm. Yeah.
Like nikishakuwa weak, what else?
By then ni kweli. So umeniambia like kuna venye umesahau kusema like venye ulikuwa unalia. Nakumbuka tu ukilia ukaniambia BonVee, sina green card, sina nini.
Hey, nakwambia BonVee, like hata siwezi kuelezea vizuri, like kama mimi mwenyewe hata sielewi, yani imekuwa mbaya.
Eh?
Nikisema mbaya imekuwa mbaya.
Na,
Like sijakuwa na papers, madhe back home ni mgonjwa, nafaa ni travel back niende nimuone nimwangalie.
mhm.
Like unaweza feel hiyo urge ya kuona mamako, na si ati ni kwa uzuri, she's in a bad condition, huwezi muona.
Yeah. Yeah.
Papers mimi sina za kutravel back to Kenya, so you can understand why I was crying.
Yeah.
Hata ungekuwa kwa situation kama yangu, imagine that uko far away na huwezi travel.
Yeah. Alafu from there sasa kulikuwaje hadi mpaka ukaweza kupata papers nini?
BonVee, nikwambia I've been watching you.
Mm.
Apart from you, nimekuwa nikiwatch Mzee Koko.
Yeah.
Ah, that man has come through for me.
Mm.
Yani kupitia yeye, yani sijui ni miracle ama ni nini, yani I cannot even explain vile nimefika fika hapa. Nimekuwa nikiongea na yeye, ananipea words of encouragement, anakuwa na mimi emotionally hivyo hivyo. Alafu the last minute ameniconnect na sijui ni best yake ama ni nani.
Oh, Mzee Koko, unajua yeye ni mtu ambaye anafanya vitu zake.
Eh?
Si unaona yeye venye ulikuwa unaniambia BonVee BonVee. All of a sudden mtu akatokea.
Imagine tu hivyo, na nimejuana huyo mtu nimejuana naye for just 2 good days.
Akatokea. Mm.
2 good days. Juzi na jana, na leo nimetravel.
Na umetravel.
Eh?
Manze, big up sana kwa Mzee Koko manze, kwa ile kazi ambayo mzuri anafanya.
This lady amekuwa akilia sana, BonVee, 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 nitafanya aje? Nakumbuka dem unakuwa ukinipigia simu usiku na mchana, usiku na mchana amekuwa akinipigia simu all the way from Germany.
Sana.
BonVee, mamangu ni mgonjwa, BonVee, mamangu ni mgonjwa, huwa nini mpaka saa 6 usiku, saa 7 ya usiku. So like I was just like, nikatoka hapa nikaenda nikamwambia mzee Koko. Nakumbuka ukiniambia, nikaenda nikamwambia mzee Koko, nikamwambia mzee Koko akushikilia imani.
Eh.
After kukushikilia imani ndiye alikuletea huyo mtu, yeye ndiye alimfanya akashuka, unaona, akakuja, ndio sasa uko hapa. How do you see uko Kenya, una breathe the
Yani na feel mpaka energy imechange.
yeah.
Yani najua naenda kuona Matthews, lakini part of me is happy. Like saizi siko far away from her. Hapa ni place naweza chukua cab, hata nikienda huko nje matatu namfikia tu saa hiyo. Yani natamani sana kufika hapo nimuone. Yeah, na nashukuru sana mzee Koko sana. Imagine saizi nimepata papers, nimetravel na bado niko allowed to go back.
Ay, ay, ay. Ukarudi tena kurudi.
Niko allowed to go back. Na iko na limited whatever, like mama akifeel poa na nikifeel I'm okay to travel, naweza travel.
Yeah. So unasema huko kuna watu pale hawana makaratasi, hawana papers wengi, na watu
Yeah. Yeah. Watu wanakapitia huku nje.
eh?
Watu wanapitia huku nje.
Yeah.
Jana nataka kwambia kila mtu mwenye ako huko nje ana papers, like faith. Like kama mimi niko hapa Kenya leo, sina papers, like 3 days ago nilikuwa nashangaa what shall I do?
Yeah.
Sikuwa na anything, sikuwa na anyone to run to. Yani mtu yoyote kwa hii contact list yangu, kama si wewe, I was calling no one.
Oh my God. Wallahi inafuata tupige magoti chini tukaomba.
Yani vitu zingine tu ni Mungu, hata tusema ni mzee Koko, vitu zingine just ni Mungu. Yani ukibelieve in God.
Yeah. Mzee Koko, unajua Mzee Koko ni mtu ambaye anafanya mambo zake, ni mtu ambaye azini anakufanya at least una hafuka kitu fulani. Venye alikwambia nimekushikilia imani, nimekufanyia hivi. So hivyo ndio ikakuwa vizuri. I'm so happy, I'm grateful to see you. Na venye ulikuwa unalia, hope pia watu wengine.
Yeah, I hope mwenye anaona story yangu saizi anaweza ona at least kuna hope huku nje.
Uliniambia mpaka kuna time yenye unajua ulikuwa umeniambia BonVee, sijui nimechomwa, wakati ulikuwa umechomwa, so you can onyesha watu venye mahali ulikuwa umechomwa.
Yani BonVee, nilikuwa nime lose hope in everything.
Ulikuwa yeah.
Sikuwa na any hope. Sinaona sasa mamangu ni mgonjwa, ako Kenya ni mgonjwa. Like nilikuwa natafuta any means ya kufika airport. Any means lazima tu nifike tu Kenya nimuone. Hata kama sina any other help financially, yani nimekuwa drained. Kila kitu inaishia tu OC, in and out, in and out, every month hapa na pale, like nimekuwa very drained. So hii
Ulichomeka, ulikuwa unafanya nini ndio ukachomeka?
si unajuanga tu huku nje hali ya kazi nini nini, then hiyo time mama ako OC, sina way ya kufika huko nini airport. So na hiyo hali ya kutoroka, kushikwa, like mateso tu hapa na pale, lakini saizi I thank God I'm getting better.
Oh.
So unaona hata bado sina.
Akina mbona huku nje watu mnayapitia by the way? Na mi sipendi kuona mtu anapitia songa huku. By the way, sipendi kuona mtu anayapitia. I feel so emotional kuona mtu anayapitia. Kama unaona watu wengine wanafurahia kwenda, kumbe huku nje kuna mateso. Eh?
Yeah, huku nje kuna mateso. Si Kenya peke yake kuna mateso. Nakwambia huku nje kwanza place hujulikani.
Yeah.
Hey, mateso ni ngumu, ni yani it's very hard huko nje. Ukiona mtu ametoka tu nje ya Kenya ameenda kutafuta nini riziki yake, we tu muombe. Hakuna haja kusikilia mtu hivyo sababu hujui nini mtu anapitia.
Na venye huko nje mnasema kuna do.
Okay, do ziko lakini pia mateso iko.
Do iko na mateso iko.
Mateso iko. Ndio upate hiyo do lazima upitie vizuri. Like ni venye hatukai kuonesha the other side. Tutakuonesha hii nini maisha poa poa, muone vile tunaendelea poa. Lakini in real sense, aki usione mtu yote ameenda majuu wivu, we muombee tu. Huku nje si kurahisi.
Siku rahisi.
Yeah, from first hand story. Yani mimi kitu nimepitia.
Yeah.
He, watu si kila mtu huku nje ni human.
Eh?
Watu huku nje ni wabaya, BonVee.
Watu ni wabaya.
Hey.
We, ay, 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 ay.
Like ni venye siwezi disclose everything sababu apart from hii ndio mnaona.
Manze
So zile zimetendeka like hey, like emotional torture, hatuongelelei physical, like kila kitu, like si kama Kenya tunaweza kaa chini tuko na right ati ya kuniongea, tuko na right yako.
hivyo na bado uko na zingine ndani.
Huko hakuna, huko hakuna.
Huko hakuna. Ni kazi.
Ni kazi, kazi, kazi.
Kazi juu ya kazi.
Yani Kenya nasema ndio right yako si right.
Eh, we sasa ni ufuate tu mambo venye iko.
Mm.
So unaona kunikab nisitoroke, ilibidi nichomwe na nimepona hivyo bila kwenda hosi.
Mm. Mm.
Sababu naye anakupeleka hosi?
Hakuna.
Hakuna, ni upone wewe mwenyewe, ujisimamie wewe mwenyewe, ni wewe na Mungu wako.
Mbona unanifanya naogopa?
Ah, usiogope.
Mm?
Ni life, ni reality, kuko tu hivyo huko nje.
Mm.
Yani like people are so inhuman.
Na ulikuwa umesema na huyu bwanako ni mtu mzuri na mko na mtoto na yeye.
Mm. Eh.
Eh? Eh, na umefurahia aje? Eh?
Like nimefurahi sababu unaona tu si family member venye nasema ati mtu wa damu yangu, lakini ameamua kuchukua mamangu kama mamake.
Mm. Ameamua kuchukua mama yake kama mamako.
Mamangu kama mamake.
O mamako kama mamake.
Eh, like unaona venye niko huku hivi nje hivi, nimekuwa Germany na amekuwa akitake care of her.
Mm. Mm.
Hizo hosi, hizo masaa ya usiku, unajua saa hiyo ugonjwa lazima mtu akuwe karibu na yeye sababu
Na uko sure kucheat?
okay, mi kulingana na vile tunaongeanga naye mi niko sure ni cheat.
Eh?
Mm.
Au uko sure?
Eh, mi najua ananipenda.
Eh.
Eh, mtu natumianga do, anafanya maendeleo huko home, like anapelekanga madhe hosi, analipa hizo finances whatever.
Mm. Mm.
Yani ni mtu mpoa, ni mtu reliable.
Oh.
Mm.
So ile kitu tunaweza fanya, unajua Mungu ndiye anajua
Mm. Ja, Mungu ndiye anajua, lakini pia mi venye anaoneshanga, siwezi mdoubt.
na eh? Huwezi mdoubt.
Siwezi mdoubt.
Eh,
Yani hajai nionyesha any reason ya kumdoubt.
eh,
Amekuwa so true to me.
mm.
Eh, siwezi mdoubt. Mtu amesimamia mamangu akiwa mgonjwa nikiwa mbali kweli, kuna reason.
Kwa hiyo hapana.
Eh, kwanza hizo nini late night nini visit to the hospital hizo ako tu available, mtoi ako poa.
Yeah. Oh.
Eh, so mi sina any reason.
Mm.
Eh.
Na mtoto wako na how old?
Saizi anaelekea 6 sababu sio niko na 4 years huko jamani. Ile na mtoto yake mdogo.
Mm.
Ndio umeona amemlea hadi saizi.
Yeah. Yeah.
Eh.
Ah, Jesus Christ of Nazareth.
So ni mwanaume mpoa, naweza kulelea mtoi sahi akiwa 2 years.
Hakuna. Hakuna.
Saizi ako around 6.
Eh? Eh, by the way, mimi nafurahia sana nikiona mapenzi ingine inadumu.
Eh, nataka kuambia watu long distance relationship work.
Manze, eh?
Huwa zina work. Ni utrust tu mtu wako na yeye pia akutrust. Yani communication is the key.
Communication is the key.
Mm.
Mm. Okay, mimi sina budi. Mimi nafurahia sana. Umesema kutokea hapa, ulikuwa umesema kutokea hapa tunaenda kuona Madhe OC.
Eh, kutoka hapa direct hata siendi mahali yoyote, tena hata kuchange, naenda yaani nataka tu nimuone kwanza.
Hatuwezi enda kukula kwanza. Nataka kuone Madhe.
Nimuone kwanza aki.
Eh, kweli yenyewe damu ni mzito kuliko maji.
Nimuone kwanza. Like hata ungekuwa in my situation, pia ungetaka kumuona kwanza.
Hmm? Ah, lazima juu umesema like
Nione venye yani nione tu kwenye amefikia. At least 4 years ni mingi kuwa mbali na mamako. Kwanza kuongezea akiwa mgonjwa, it's so hard.
it's so.
Mm.
Yani kweli naelewa. Naelewa. So ile kitu tunafanya ni kwenda pale tuone Madhe.
Mm.
Eh, tujue tu venye kutaenda. Jo, unajua sio rahisi.
Yeah, it's not easy.
Eh, si rahisi, haijakuwa rahisi. Unaona aje venye imekuwa ngumu ku struggle mpaka ndio kuja hapa. Ndio fika hapa bila papers nini.
Eh, we ni God, lakini pia kwa yeyote pia we nakushukuru. Imagine huja give up on me. Hiyo kukusumbua na simu, kwanza usiku na una pick tu, yani unani encourage naambia itakuwa poa.
Siwezi give up mimi. Yeah.
Like mi nilikuwa nimesha lose hope.
Hapana. Unaona kwenye hii maisha usiai give up.
Mm?
Kwenye hii maisha usiai give up hata kama mkiwa pale nje tunang'ang'ana. That's how mimi nakuja airport, nakujia mtu airport, naenda tunaongea nini.
Mm?
So mambo zingine ni Mungu.
Yeah, ni Mungu like yani na feel a part of me hiyo burden imepungua, lakini na feel tena ningepewa chance naweza piga nduru size like ni ease up the emotions like na feel happy sad at the same times, hata siwezi eleza, lakini I'm really so happy and I'm grateful.
Yeah.
Like si rahisi mtu unijui, tumejuania tu kwa mtandao, lakini umetake that chance kujia huku.
Yeah. Yeah.
Hey, like
Unajua, wacha nikwambie, ule mtu ambaye anakusaidia si mtu wa familia.
okay, by the way.
The outsider ndiye anaweza kusaidia.
Eh, sababu saizi venye madhe ni mgonjwa hivi, hata masista zake, hata mabro zake, yani kila mtu amejitenga naye, nayo ndo wako Kenya wanaweza msaidia.
Yeah.
Yani kila mtu amejitenga.
Kila mtu amejitenga.
Hey, family.
Eh?
Hey.
Na ulizaliwa wewe kwenu peke yako.
Mi niko tu mi peke yangu.
Sasa mali yote yote ni yako.
Mali gani? Mi ndo natafuta hiyo mali.
Hey, you are lucky.
I'm lucky at the same time naona hey, eri ningekuwa na kabro ama ka sister ndio kangekuwa kana madhe that time. Eh, lakini unasa nimempea mjukuu, at least hayuko peke yake.
Okay, so wacha tutaenda pale tuwaone, tujue venye itakuwa.
Yeah, nimuone kwanza.
So sijui itakuwaje, tuende tukawaone.
Yeah.
Juu naona at least tumefika mzuri, tumesema hutaki kukula.
Ah, sitaki anything. Hata kurefresh ni sitaki. Jet lag achana nayo. At least ukiona mpaka my husband.
Unataka nione your husband?
Si ndio obviously ako sina madhe. I know that. Haizi kuwa any other place.
Hawezi. Umemwambia
Nilikuwa nimeshamwambia na land, lakini akaniambia hata make.
hata meki kufika airport.
Hata make kuja airport sababu madhe yako si lazima kuwe na yapo kwa company. Nani msee mpoa?
Ni msafi. Wacha tumuombee tu Mungu.
Yeah.
Niko na imani tukifika pale mambo itakuwa fiti. Ye mwenyewe atatupea vibe nini.
Na
So wacha tu tuende, wacha tu tuende kuja tupitie hapa tukienda, so ndio tuone itakuwaje juu unaona itakuwa rahisi.
Hey, itakuwa rahisi lakini na feel poa.
So tutoke na huku leo, tutoke na huku tuende tupitu ya so wacha tu tuende pale.
Yeah, leo tuende na hivyo.